Leo Yesu ametema hapa kwa ajili yako.
Yesu akubwera chifukwa cha inu.
Power ambayo tumepewa ni ya kusaidia watu.
Mphamvu amene tuli nayo ikuthandiza anthu.
Isaya anasema 61 kwamba Roho wa Bwana ni juu yangu,
Isaya kunena 61 akuti mzimu woyera ali pamene akundidzoza mafuta chifukwa ndilalikire uthenga wabwino, ikudzutsa anthu amene anamwalira, ikuchiritsa matenda.
amenipaka mafuta ili nihubiri habari njema, nifufue wafu waliokufa, niponye magonjwa. Leo hii Yesu amepita hapa
Leloli Yesu akudusa pano mudzi umene uyu.
ndani ya hii muziki. Yesu amefika hapa.
Yesu anafika pano.
Kokote alienda aliacha miujiza.
Pamene wose anadutsa anasiya anapinga zodabwisa.
Kokote alipita watu walifurahi.
Pamene anadutsa wose anasangalala.
Kokote alisimama muujiza ulionekana.
Pamene anayimirira zodabwisa zinachitika.
Ndio kwa maana nikamuuliza Mungu, kwa nini watu wanaingia huko wanatoa viatu?
Ndi chifukwa lero ninamufunsa Mulungu chifukwa anthu akulowa muno akuchosa sapata.
Yesu akaniambia haiandikwe kwamba
Yesu anamuuza kuti zimanena kuti malemba kuti pamene pasa mnapononga niyapasani.
kokote mtakanyaga nimewapa hapo. Ndio kwa maana ilibidi watoe viatu ili kanisa hili lipate kupatikana ndani ya ulimwengu wa roho.
Ndi chifukwa anatifunika kuti achose nsapato chifukwa chalichi ipezeke mphamvu Mulungu ipezeke pano.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu ajalisika.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kokote kwenye unakanyaga nimekupa hako.
Pamene pale unaononga Mulungu anakupasani.
Haleluya.
Amen. Matenda ichira.
Wakati nasema Roho iko naniambia hivi kwamba mahali hapa napafanya Betsaida.
Nthawi kuyankhula mzimu kundiyankhula kuti malo pano Mulungu opaika Bethsaida. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakuya kuiconsacrate ndani ya ulimwengu wa roho
Tikubwera kuitsotsa mumudzimu
ambako Mungu ataanza kuiona sasa, ataanza fanya miujiza humu, na watoto wadogo humu watatabiri sana, vijana wa humu
kumene Mulungu amafuna kuti ayambe kuiona. Mulungu ayambe kupanga zodabwitsa muno. Ndi ana ong'ono oyamba kunenera anyamata muno amene oyamba kuona masomphenya, zodabwitsa zochitika muno, chifukwa zimene tuli nazo tikuwapasani inu, tikuyapasani inu mu dzina la Yesu Kristo, tikuyapasani mu dzina la Yesu Kristo, tikuyapasani mu dzina la Yesu Kristo, tikuyapasani mu dzina la Yesu Kristo.
wataona maono makubwa sana, miujiza na ishara zitaonekana humu, kwa maana yale tulikia nayo tunawapatia hayo mjina la Yesu, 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 tunawapatia mjina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muda huu ni muda wa Mungu.
Nthawi ni nthawi ya Mulungu.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muda huu ni muda wa Mungu.
Nthawi imene ni nthawi ya Mulungu.
Nani alijua siku ya leo
Amen. Ni ndani anadziwa siku ya lero ngati zimene Mulungu akuchita lero
kwamba Mungu atatembea ndani ya kanisa? Mchungaji wa kanisa
abusa wa pano anaona masomphenya
alipata maono, lakini hakujua mwisho itakuwa je.
bati sanadziwa kuti zikhala bwanji.
Haleluya.
Amen.
Hakujua kwamba atakutana naka na mtumishi moya,
Sanadziwa kuti oikala pamodzi ndi mtumiki wina
Pastor Valerie.
akuti Pastor Valerie.
Hakujuaka ile, lakini alikubali tu.
Sanadziwa zimenezo, but anavomera.
Lakini hata nitangaze hivi kwamba siku ya leo ndiyo siku ambayo Mungu alikusudia,
Leka ninenere choncho siku la lero ndi siku amene Mulungu anavomera, ndi siku ya lero ndi siku amene Yesu anakonda mpingo uyu
ndiyo siku ya leo ambayo Mungu alipenda kanisa hili lipate kutumika na serikali ya mbingu.
litumikire ndi boma la Mulungu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakuna jambo ambayo itashindikana leo.
Kulibe mau amene opa sipeza yankho.
Ikiwa unaamini sema amen.
Nthawi akuti pena pake anapeza kana Mulungu.
Ani walikutana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaposoma maandiko naona mgeni
Nthawi nikuwerenga mawu nimeona mlendo
analeta neema kila fasi ambapo alipita.
mlendo amabweresa chisomo pena pake pamene amafikira.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mgeni analeta neema,
Mlendo amabweresa chisomo, amathandiza kuyambira mu Bible ndikufikira lero.
anasaidia tangia Biblia mpaka leo hii. Hii leo hii na itabiri mjina la Yesu.
Leloli ndikunenera mu dzina la Yesu, ndikunenera mu dzina la Yesu.
Na itabiri mjina la Yesu. Kanisa ile litabakia jinsi lilivyo.
Mpingo umene uyu chisomo cha Mulungu chikhala pano, chisomo cha Mulungu chikhala pano.
Neema ya Mungu itazionea hapa. Neema ya Mungu itazionea hapa. Hapa niko nasema, naona wanafanya exchange,
Pamene ndikuyankhula ndikuona watakupanga change,
banabadilisha malaika ambaye alikuwa hapa.
akusintha angelo amene anali pano.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaleta malaika mwingine ambaye anakuja na agano jipya,
Akubweresa angelo wina amene akubwera ndi pangano latsopano,
analeta.
Agano jipya.
Akubweresa chipangano chatsopano pano.
Na Mungu ananiambia hivi, nikwambie hivi, ya kale yanapita,
Ndi Mulungu akundiuza kuti ndikuuze kuti ya chipangano chakale chakupita, chatsopano kubwera.
yote ni mapya sasa. Matatizo ulikuwa unasumbuka nayo, Mungu ananiambia hivi, yeye anatafuta kuikamata sasa.
Matenda vuto amene unali nayo, Mulungu akundiuza kuti Mulungu amafuna atenge mavuto yanu.
Hautatumia tena nguvu
Usupangako mphamvu ayi,
lako ya kufanya kazi ya Mungu,
supanga mphamvu yanu kupanga ntchito ya Mulungu ayi,
hautatumia nguvu sana.
Supanga mphamvu ya mingi.
Serikali ya Mungu
Boma ya Mulungu ili pano ikuthandizani.
iko hapa sasa kusaidia. Asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi.
Akunenera Mulungu, akunena Mulungu, akunena Mulungu, akunena.
Simama wima, simama wima.
Tayimirirani.
Wakafufula Yesu kaburini, hata leo inatenda.
Ngati imadzusa Yesu Khristu ndino imachita.
Inua moyo wako, tutaenda kuomba.
Tsegula moyo wanu, tikupita kupemphera.
Utasema hivi, nguvu ya msalaba initetee, initetee, initetee kwa jina la Yesu.
Uyankhula choncho, mphamvu ya mtanda indithandizeni, inithandizeni, inithandizeni mu dzina la Yesu Khristu.
Piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba.
Yambani kupemphera, yambani kupemphera. Pembe ulimbale amene unakhala mtanda nthawi zambiri, nthawi ya mtanda, mphamvu, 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 mphamvu ya mtanda, mphamvu ya Goligota, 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 mphamvu ya Goligota.
Nguvu ya msalaba, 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 nguvu ya msalaba. Pray, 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 pray.
Atate, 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 dzina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Inua moyo wako,
Tsegula moyo wanu, moyo wanu,
ibadilishe maisha yako.
isinthe moyo wanu,
Nguvu ya msalaba ibadilishe maisha yako.
mphamvu ya mtanda isinthe moyo wanu.
Tosha,
Zimene ndinapirika mavuto yakwana leloli, mphamvu ya pamtanda itandizeni mu dzina la Yesu, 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 mu dzina la Yesu.
yatosha. Leo hii nguvu ya msalaba initetee kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funga macho yako,
Tseka maso yanu,
funga macho yako.
tseka maso yanu.
Wakati huu utamwambia Bwana, nguvu ya msalaba inipatie historia mpya,
Nthawi umuza Mulungu kuti mphamvu ya pamtanda ibwerese history yatsopano, isinthe mbiri yanu mu nyumba yanu, mu moyo wanu.
historia mpya ndani ya nyumba yangu, ndani ya maisha yangu, historia mpya ipate kuonekana.
Mbiri yatsopano ioneke, mphamvu ya pamtanda isinthe mbiri yanu.
Kazi ya msalaba ipate kubadilisha historia mpya ionekane maisha yangu.
Mphamvu ya pamtanda isinthe moyo wangu, mphamvu ya pamtanda isinthe moyo wangu, mphamvu ya pamtanda iyambe kusintha moyo wako, mphamvu ya pamtanda isinthe chuma chanu, mphamvu ya pamtanda isinthe banja lanu, mphamvu ya pamtanda isinthe ndalama zanu, mphamvu ya pamtanda isinthe chuma chanu, chuma chanu, chuma chanu chimene munali umphawi, mphamvu ya pamtanda imabweretsa umphawi zina pamtanda mu dzina la Yesu, mu dzina la Yesu.
Msalaba badilisha maisha, uwezo wa msalaba badilisha maisha. Omba, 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 omba. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina.
Chipaza chimafuna chigwere, bati kimatuluka.
Lakini ni fubala. Pepo hii mzimu, tunatafuta kualika moto wa Mungu ipate kuharibisha linye yake.
Chiwanda chimenecho, chiwanda chimenecho timafuna tibwerese moto wa Mulungu uwononge zimene laini yawo.
Tutaalika moto wa Mungu,
Tikupempha moto wa Mulungu,
tupige makofi kwa nguvu, na tunaalika moto
tikupempha nikupinga mako, nikupinga manja, nikupempha moto,
ili moto ipate kuharibisha
moto ibwere iwononge ziwanda zonse zimene zimadusira pano.
kila pepo na mizimu yote katika jina la Yesu.
Yambani kupemphera kuononga ziwanda, zipanga kupemphera kuononga ziwanda, ziwanda zonse zimene zikudusira pano, ziwanda zonse zimene zimadusira pano, ziwanda, kuononga ziwanda izo, ziwanda zimene zimadusira pano, ziwanda zimene zimadusira pano, ziwanda zilizonse pamene
Piga makofi yako ukiomba. Haribisha kila pepo, haribisha kila pepo, tunaharibu Bwana kila aina ya Bwana, kila aina ya pepo, kila aina ya pepo inayotatiza kanisa, inayotatiza watumishi,
So Mulungu kuwapemphererani, Mulungu awachiriseni, Mulungu aononge guwa zonse zimene zili mkati mwa inu.
Ombea ninyi, Mungu awaokoe, aharibishe madhabahu iko ndani mwenu. Inua moyo wako na ufunge macho yako.
Tsegula moyo wanu ende utseke kwa maso yanu kupemphera.
Tutaombea kila mmoja.
Tipemphera aliyense,
Karibu katika maombi, tuombee tukibagusa.
tiyambe kupemphera, tiyambe kupemphera. Chikhulupiriro chimafunika chikati mbinguni. Baba, utukufu na heshima ni za kwako Mungu. Hapo tutaja jina lako takatifu. Mbingu zikubali moto, mbingu zikubali Masia. Asante Bwana, na kuita katika damu ya mwana kondoo. Neema yako ni kubwa na upendo wako na milele. Baba, nami ni heshima, nami ni nguvu zako, nguvu za msalaba zimefika. Baba na majeshi ya Bwana tuzitawale, mbingu zitawale kwa damu ya mwana kondoo. Tembea pamoja naye, tembea, tembea, tembea katika damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu wa uweza, Mungu wa utukufu, Mungu wa heshima, kwa upendo umetutawala. Asante Masia, asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Bwana majeshi, Mungu wa neema, Mungu wa uweza, Mungu wa utukufu mbele, Mungu wa heshima, unatosha mbele yako kwa upendo wako Masia, kwa uwezo wako, kwa utukufu wako, katika jina lenye ushindi, katika jina lenye uwezo, Bwana Masia.
Kwa jina la Yesu.
Baba wa majeshi, naamini Bwana, naamini kwa neema yako, kwa uwezo wako. Asante Masia, asante Mungu wa heshima, Mungu Baba wa majeshi,
Katika jina la Yesu. Yesu, nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
naamini ya kwamba
Uwezo wa uponyaji uguse.
Unatosha kuhimiza nguvu, unatosha kuhimiza nguvu,
Uwezo wa uponyaji uingie mifupa na mifupa. Tangia sasa wapone, wasio wagonjwa tena.
kwa jina la Yesu na kuhimiza nguvu.
Tangia sasa tuna declare au nom puissant de Jésus. Miujiza imetendeka, miujiza imetendeka.
Yes. Yes.
Ujina la Yesu, ujina la Yesu.
Yes.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Rafiki mwema.
Nthawi sikutilola,
Muda sio rafiki mwema
nthawi sikutilola.
kabisa. Tulikuwa tuna kiu na sisi tulale huko,
Tinali yani ndi moyo woti tipi yani tibwere kuno,
tigone kuno, lakini muda.
koma Mulungu wathu sanama.
Jinsi Mungu amesema, jinsi kanisa hili
Mene Mulungu anenera, mene chali chilili,
Mungu atafanya mambo makubwa, na hiyo ni kweli na amina.
Mulungu apanga zodabwitsa, ndipo ndizoona ndikukhulupirira.
Kwa hiyo
Choncho
kuna watu ambao watabaki kidogo hapa,
amene atsale, pali anthu amene atsale pang'ono pano,
maafumu wote watabaki
mafumu onse atsala
pamoja na hawa watu hapa.
ndi anthu awa amene afuna awerenga.
Haleluya.
Amen.
Woyamba ndi Luse Chidaye, Lestina Chivi, Natalia Biliad, Moria Biliad, Catherine Pentani, Velina Esau, Chiyembekezo George, Jacqueline Chivala, Lambulani Kapelembale ndi Undani Chigawa, Nelson Fredi ndi Oble Chikondi. Omaliza ndi Laston Chikomola. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ninajua kazi hii ambayo tumefanya hapa
Ndikudziwa ntchito yomwe tapanga pano.
imepiganishwa sana.
Yeah. Satana samafuna kuti tifike pano.
Tumepigwa vita sana kwa hii kazi.
Tamenyedwa nkhondo yambiri kuti tifike pano.
Hivi venye tumefika hapa
Mmene tafikira pano
ndani ya kanisa letu tuko na maliro.
mchali chathu tili ndi maliro.
Tuko na agogo mmoja ndani ya kanisa letu.
Agogo mkati mwa chalichi muno
Hivi hivi iko kumuchwari.
panopa ali kumochari.
Vile vyote vilikuwa vipingamizi.
Zonsezo zinali zotchinga za Satana.
Shetani hakuwa anataka siku kufika hapa.
Satana samafuna kuti tifike pano,
Lakini tuliona jinsi tulipanga
koma mmene tidapangira,
na tuweze kufika tu.
koma tifike ndi
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mulungu wathu alemekezeke.
Nitaita mama Pastor Valeria apite hapa
Titana mayi busa.
na mama Chisato.
China chile kaso chisato. China
Yes.
apita
Zonse ndizathu.
Shapu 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 shapu, tumalize mbio mbio, sasa zinaenda.
Tayamika. Zikomo.
Kodi eya lita chani koma ubweretse timpatsire. Eya.
Sawa. Nyingine
Yeah. Abusa liku?
sekretari huyu tu.
Secretary, okay. Secretary, zimenezi onse
Shalom, shalom watumishi wa Mungu wapendwa katika Kristo, watumishi na wajakazi wote mahali pote mlipo, tuna wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naja mbele zenu siku ya leo kuweza kuja kuwashukuru kwa kazi ambayo tulioifanya, ambayo Mungu alitia ndani yetu, na kwa pamoja tukaungana pamoja na nyinyi na tukaweza kuimaliza hii kazi.
Jambo la kwanza, napenda nimshukuru sponsor mkuu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ametupatia pumzi ya uzima, ametupatia uhai mimi na nyinyi mahali pote mlipo, na ametukubalia kufanya kazi hii. Tunasema jina lake Yesu Kristo liweze kushukuriwa sana. Jambo la pili, ninapenda kuwashukuru wapendwa ambao wanakuwa hapa Malawi na ambao wanaokuwa nje ya Malawi na pembe zote nne za dunia kwa sapoti kubwa ambayo mmetusapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo Mungu ametia ndani yetu. Nasema Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki sana. Nashukuru baba yangu wa imani ambaye aliweza kuniwezesha kufikia hapa nilipo. Anaitwa Reverend Pasteur Donas Kubwabo ambaye iko hapo Kongo Goma. Namshukuru sana ambaye alinilea kiroho na kuweza kufikia kwa kiwango hiki ambacho niko leo. Inasema Mungu wa mbinguni azidi kumubariki na azidi kulea pia watu wengine. Nashukuru pia mke wangu kipenzi Angelani Mienga Valeri, namshukuru sana, naye pia anayenisaidia katika huduma. Mungu ambariki sana. Nashukuru pia watoto wangu ambao wananipa support kila wakati, na nashukuru sana. Nashukuru hususan wa ndugu ambao wanasapoti kazi hii kwa maombi, wametusapoti kwa maombi na wanaendelea kusapoti kwa maombi. Wako hapo Marekani, siwezi kuwataja, ni wengi. Kuna wamama, kuna wadada, kuna wakaka, kuna wababa, kuna vijana, kuna pia watumishi wa Mungu ambao wanatusapoti kipesa. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bible inasema katika kitabu kile cha Zaburi ya 126 na mstari wake wa 5 inasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha. Najua kazi ambayo unayoifanya kusapoti Injili, Mungu atawabariki na anaendelea kuwabariki. Tuko pamoja nanyi kwa maombi, tunawaombea ili Mungu aendelee kuwasaidia kusapoti kazi hii, maana kazi hii ingali inaendelea. Hii ingali kwanza ni mwanzo, lakini mengi mazuri makubwa ambayo Mungu ametia ndani yetu yapo mbele. Kwa hiyo tunahitaji muendelee kusapoti huduma ya Injili, maana tuna vision kubwa ya kupasha habari njema ya Yesu Kristo ifikie mpaka mwisho wa dunia, na ni hiyo agreement ambayo tumepeana na Mungu. Kwa hiyo tuungane pamoja mkono, mtusapoti na tuendelee kuchapa kazi ya Mungu. Ndani ya huduma hii ya Yesu Kristo anaweza yote, kuna vitengo mbalimbali, kuna vitengo vya kusaidia wajane, kuna vitengo vya kusaidia mayatima, kuna vitengo vya kusaidia wasiojiweza na watu mbalimbali. Na namshukuru sana, kuna wandugu ambao wanatuma support yao kusaidia pia wajane na mayatima. Mungu awabariki sana. Sipendi kuwataja hapa kwa sababu ni komedia, ni wengi. Mungu awabariki, awabariki, awabariki wanaokuwa Australia, wanaokuwa Canada, wanaokuwa Marekani, wanaokuwa huko Europe na hapa pia Afrika na hapa Malawi. Mungu wa mbinguni tunayemtumikia awabariki sana. Huduma ya Yesu Kristo anaweza yote ni ministry kubwa ambayo Mungu ameitia ndani yetu. Najua pamoja na nyinyi tutafanya kazi kubwa. Tuendelee kuisapoti kiuchumi, pia pamoja na maombi, pamoja na mashauri. Mungu awabariki. Maombi yangu kwenu ni kwamba Mungu tunayemtumikia azidi kuwabariki, azidi kuwaimarisha, awape afya njema, azidi kuzidisha vipato vyenu na kujibu pia mahitaji yenu. Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Kwa niaba ya Yesu Kristo anaweza yote, Mungu awabariki sana. Amen.